Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. And so guys, today nikiangalia the videos, we are complaining a lot. Na tunaulizana kwa nini Bravo wako nje. Wengine tunaulizana kwa nini Bravo aliachiliwa. But wakati nimekaa chini hivyo nikafikiria, mind yangu imeniambia that hatuwezi ona ushindi wa Mungu Bravo akiwa ndani. Hatungeona venye Mungu wetu anaweza fanya Bravo akiwa ndani. So for me I'm believing that Mungu, yani Bravo ametolewa na wenye wamemtoa, sababu ni serikali imemtoa. Si ati ni mtu ameenda akasema acha Bravo atoke, si raia, ni serikali imemtoa, sababu raia in Kenya ama mtu wa kawaida hana maana according to my understanding, but mbele za Mwenyezi Mungu huyo mtu tunaona wa kawaida hana maana kwa serikali, huyo ndio ako na maana kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kitu nataka tueleanwe, na venye nataka tujitie nguvu ni God is coming to do something about this man. Last time we complained, akatesa watu, akatesa Baba Senior Dave, akatesa akina Gerard. Sasa tunaona Gerard ndio huyo, na alikuwa kwa mikono yake. Baba Senior Dave ndiye huyo, na alikuwa kwa mikono yake, na bado alikuwa anatumia tu hizo nguvu za mavingumu. Acha hivi saizi tunajua walipewa mapete, walipewa nini, hiyo yote watu wangu isitushtue. Like now tumesikia that alikuwa ameendea Wambo, kama venye tunajua that Wambo aliitwa kwa ofisi ya Senior Dave akaojiwe, sababu Bravo aliweza kupatikana kwa video zake. Whereas tulisimama na tukasema Wambo hakuwa na makosa, na hadi saa hii hata kama Bravo anaendea Wambo, Wambo hana makosa yoyote, but we thank God sababu alikuwa ameendea Wambo but anjapata nguvu ya kumkidnap. That is the way Mungu wetu atatufanyia kazi. Sisi tunaweza jipigania lakini hatuwezi. But so far si tunajua tuko na Mungu mwenye anatudirect in every step. Why worry? Why worry? Hapa hakuna kitu yenye tunafaa kuogopa. Hapa sasa ni watu kuingia kwa maombi na wakiwa strong than they were before. Wambo, you should be very much careful kwa huyu mwanaume. Hii si wakati yenye ulikuwa unarandaranda peke yako. Hii ni wakati unafaa pia wewe ukuwe na security. Na the secret tumekuja kujua dhabihu zinatetea watu. And what I know is ile dhabihu ya Senior Dave ndio itakuja kumaliza Bravo. Bravo niko sure atapiga magoti aseme nisamehe. And I'm waiting for that moment. Guys, what I know is that Senior Dave ni mshindi. Mahali saizi Bravo hapo asipojirudia, ajui amekujia nini, ajui kwa nini. Tunaweza ekelea shetani mambo mingi sana, lakini kumbe ni Mungu anataka aonekane kupitia huyu mwanaume, sababu huyu mwanaume anaonekana it like amebeba serikali yote. Kama venye nilisema, kama kulala kwa kitanda kwa Senior Dave kupitia uchungu wake ndio Mungu atatukuka. Hata saa hii kama kutolewa kwa Bravo, akuje aanze kusumbua watu huko nje, ndio Mungu atatukuka. Tunangoja Mungu wetu atukuke, tunangoja Mungu wetu aonekane, tunangoja zile nguvu ambazo alisema that kuna vita na vita kali, lakini utakuwa mshindi. Tunangoja hiyo ushindi. Tuliambiwa tusikuwe na doubt and we are not here to doubt. Senior Dave, I know that you might pass through a lot during this time, sababu nikiangalia umezingirwa, nikiangalia naona Bravo, naona OCS, naona huyu mtu wa gari, all those, na wote ni wewe wanaangalia. So you might pass through a lot, but remember that God spoke Na akasema that anakuletea mtihani mwingine ndio aweze kupima werevu wako. So this is a high time for you to be very much strong kwa maombi, sababu hiyo maombi tu ndio itamaliza Bravo. Si, Wambo, this is the high time yako, si ya kucheka, ni mshikane muombe na mkuwe very much careful. Wambo, kwanza wewe msichana ukuwe very much careful, ukuwe mtu anaomba. We know you as a prayerful woman. It your high time kuanza kuomba, sababu huyu mtu anatumia nguvu za giza, na huyu mtu si mtu wa kushika tu hivi hivi na vita za kimwili. Huyu ni vita ya maombi itamumaliza. Ushindi utatoka kwa maombi, ushindi utatoka kwa magoti, sababu niko sure Bravo ameenda kwa mavingumu, niko sure ameenda kwa uchawi, sababu hawawezi pata ushindi bila nguvu za uchawi, na sisi hatuwezi pata ushindi bila nguvu za Mwenyezi Mungu, na nguvu za Mwenyezi Mungu tutazipata katika magoti. Hiyo ni kitu yenye ningetaka tueleanwe. Nguvu zetu ama ushindi wetu utatoka kwa magoti, na kama tuliweza kushinda during that time na walikuwa wengi, kama tuliweza kushinda that time wakajitokeza bila bunduki, hata saa hii najua Mungu atafanya tu kitu ndio aweze kutukuka. So Senior Dave, Wambo, Freddy, this is not the time for you to worry. This is not the time for you to kuingiwa na uoga, sababu mkiingiwa na uoga mtasahau venye Mungu alisema, mtasahau kufikiria mambo na Mungu, muanze kufikiria kuhusu huyu. Huyu tunampeana mikononi mwa Mungu adeal na yeye. Mungu ndiye anadeal na Bravo, and trust me, Bravo atapiga magoti kusema forgive me. Anaweza jiona ako simba sai, anaweza ingiza uoga kwa kila mtu, uwe nitakupata, uwe nitadeal na wewe, iwe nini. Kama sasa venye ameanza na Freddy, ameanza na Wambo, atafikia Senior Dave, lakini atununui uoga. Sisi tunaingia kwa maombi na tunaomba, na sababu tunajua Mungu wetu huongea. Mungu wetu ni Mungu mwenye hawezi nyamaza wakati tunamulilia. Mungu wetu ni Mungu mwenye anatuongelesha, anatuambia kunaenda hivi, kutakuja hivi, kutakuwa hivi. So guys, for me I'm happy because I know that we have a big God. Sababu najua Mungu ametoa Senior Dave mbali na hadi saa hii amuachili, dhabihu inafanya kazi, dhabihu itamtetea. So guys, worry not, tusiogope, tumwachie Mungu. Hii ni kiumbe kidogo tu mbele za Mwenyezi Mungu. Bravo ni kiumbe kidogo sana mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu kumpeana ama kumumaliza, it will take half a second na akuwe ameisha. So the chance yenye amepewa saa hii aitumie vizuri, na akishindwa kuitumia vizuri, anakuja kuangamia yeye na watu wao wote, na hadi mavingumu hatumuogopi. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.